Na imekuwa sasa tumefika katika bunge, kazi tofauti sana, lakini tuko tayari. Ndio, na kama kutakuwa na sanitizing pia tutafanya tu. Ndio.
Siku yako ya kwanza leo umepitia shughuli gani siku ya leo na imekuwa vipi kwako?
Kweli ndio mara yangu ya kwanza hata kuingia bungeni. Sijawahi kwa miaka zangu zote kuingia hapa, kwa sababu nilijiambia kuwa kama siku moja lazima niingie bungeni, basi lazima niingie kama mbunge. Sasa ndio hizi Mwenyezi Mungu mambo zake, mara yangu ya kwanza ndio mimi mbunge. Process iko nzuri, wamechukua biodata, wametukaribisha, wametueleza mambo mengi, tuko tayari na hiyo standing order, katiba tuko nayo. Sasa ni kuanza kazi tu na kusubiri kuapishwa ili tuanze kufanyia wanakazi wakaaji wa Lang'ata kazi. Ndio.
Kutoka utangazaji hadi bunge, unatarajia nini itakuwa tofauti?
Itakuwa tofauti, sioni tofauti kubwa sana, kwa sababu zote tu ni kuhakikisha kuwa unafanyia wananchi kazi. Wa habari ni kufanyia wananchi kazi, hapa pia ni kufanyia wananchi kazi. So sioni tofauti kubwa, isipokuwa sasa hapa kuna laws na regulation na wananchi wanakusubiri, wanakutegea na kuhakikisha kuwa you become accountable for everything that you do and making sure that you deliver for the people what you promised the electorate. And that's what we are about to do. Ndio kazi ambayo tunataka kufanya. Ni jukumu kubwa, na kama tayari umewekewa mzigo na we mwenyewe ulienda kutafuta kazi, basi wafanyie wananchi kazi. Kweli.
Unaingia wakati ambapo CDF imeondolewa, sijui kama itaweza kuderail yale mipango ambayo wewe mwenyewe ulikuwa unapanga kuwafanyia watu wa.
Kweli itakuwa imeharibu mambo mengi, na inafaa uende vijijini uone kazi ambayo CDF imefanya. Unajua unaweza kaa katika koti mkaamua kuwa CDF haiko tena, labda we mwenyewe haujafika na ukajionea kazi ambayo CDF inafanya mashinani. I hope they get an alternative fund ama njia nyingine ya kusaidia kwenye constituencies, isipokuwa mimi nayo tena haijani affect sana, manake mimi tayari nimekuwa nikifanya kazi na makampuni mbalimbali ambao tayari wanataka kuanza kupartner na sisi ndani ya Lang'ata kuhakikisha kuwa tunabadilisha maisha ya wananchi. Kazi ya mbunge inakuwaga ni oversight, representation na legislation being the main one, but we must add one more, lobbying. Kama wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa unajua kugonga milango na kuomba na kuzungumza na kupartner na marafiki mbalimbali.